Okay, na hapa mbele yetu tuko na Rayvanny Vivan Boy, a boy from the Green City. Mambo vipi bro?
Bana, poa sana.
Kama kaa?
Tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Hii ni mara yako ya ngapi kuja Mtwara?
Kuja na Wasafi Festival ni mara yangu ya kwanza.
Ila kipindi cha nyuma?
Na lakini nishakuja kwenye show zangu mwenyewe.
Okay, hem tuambie tutegemee kuona show aina gani kutoka kwa Rayvanny kwa akiwa ndo wanaenda kuizindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza. Baba unafanya nini?
Yeah. Bana, kiukweli ninachoweza kusema tu watu wadondoke pale na Ngwanda sijaona. Hata mimi natakachokiona kwa sababu kuna mawe mengi mapya ambayo umeyasikia na kuna mengine mapya ambayo hajayasikia, yote tutayafanya pale. Wewe unajua jinsi ambavyo sisi tunafanya. Yeah, itakuwa hatari sana.
Okay, tumezoea kuona show nyingi, tukiacha na mambo ya project zako ambazo ni mpya umezitoa kwa ajili ambazo umepanga kuziperform leo na Ngwanda.
Ndio.
Tunataka kuona katika issue ya ukiwa stejini, labda ma dances, kuna vitu gani ambao unategemea kuvifanya vipya nje na project zako?
Yeah. Yeah. Ndio maana nasema ni watu waje, au sio bwana, na Ngwanda. Wana Mtwara waje na Ngwanda, wataona maajabu ambayo hawajawahi kuyaona sehemu yoyote. Hii ni Wasafi Festival bwana, mchezo ambao hauchezewi kabisa. Kwa watu waje pale na Ngwanda afu wataona.
Okay, tumuone mama hapa vipi?
Yeah, unajua tuko na mtoto, so sometimes siwezi kwenda naye kila sehemu. Na pia mwenyewe alikuwa hajisikii vizuri kuja, nimwambia tuje. Ila alikuwa tu mwenyewe hayuko poa, ila nafikiri zingine nafikiri atakuwepo.
Okay, Rayvanny, mimi naomba nikuulize issue moja. Issue ambayo sasa hivi ndio imekiki sana. Unavyosikia malumbano ya two sides, kuna upande mwingine na huu upande wa Wasafi Festival. Wewe kama msanii unajisikiaje?
At the end of the day, ni industry, ni mziki. Worldwide iko hivyo. Sometimes watu wanapishana, sometimes watu wanapatana. Lakini main point sio kuonekana kwamba na wewe ni muongeaji au kuonekana na wewe unajua. At the end of the day mtu anatafuta right way, anatafuta kitu ambacho ni kizuri. Ujue sisi tuna familia, tuna watoto, unajua. Wengine tuna wazazi, tuna majukumu. Kwa hiyo lazima tuangalie njia ambayo unajua kabisa ina mafanikio mbele yako. Yeah. Hakuna mtu ambaye ni kiburi, hakuna mtu ambaye anadharau, hakuna mtu ambaye eti kaamua tu kuonekana kwamba naye ana ugomvi, lakini ni katika mapigano au ni katika lile swala la kupigania ugali wa kila siku ambao tunaamini hakuna msanii ambaye anapenda awe na hali mbaya kimaisha, mziki wake uishe, umeelewa sijui. Kwa hiyo hayo mambo unayosikia kwa dunia nzima, yanafanyika dunia nzima. Ila point ni kutafuta njia iliyo sahihi yenye mafanikio.
Okay, Rayvanny, ushawahi kupiga show bure?
Sana. Sana.
Mara ya mwisho kupiga show bure ni lini?
Toka nimekuwa Rayvanny sijaifanya show bure.
Kwa hizi issue ambazo zinaendelea, labda wasanii wanapigishwa show bure, ni za kweli au za uongo?
Ndio maana siwezi kuongelea mtu mwingine ambaye kafanya show bure, mimi kama sijui kafanya show bure au hajafanya show bure. Kila mtu ana makubaliano yake na mtu ambaye anayempa show. Kwa mimi sijafanya show bure na mshukuru Mungu, lakini hao mambo mengine ambayo hajafanya show, hajalipwa, sidhani kama naweza nikayaongelea.
Okay, unajisikiaje Fiesta kutokwenda nyumbani Mbeya, hii mikoa mitano ambayo imetajwa? We bwana, mko wenu hamjapewa fare.
Sio Fiesta.
I mean Wasafi Festival.
Yeah, tunaongea bado na Diamond. Tunaambia bana fanya mpango, ndawapigania watu wangu wa Mbeya. Yeah.